Nyuma, lakini si sahihi.
Yeah.
Mtu mwenye ni mzinzi ama na msherati ama kama hujaoleka alafu umepata kijana ama msichana, hiyo kitu kwanza umejaribu, umeenda kinyume na maandiko, sawa sawa.
Yeah.
Lakini ile kitu kama umefikisha miaka chenye inakubalika inatoa courtship, ile tu mahusiano tu ile, mkisonga songa itafika mahali mtaharadisha mbele ya Mungu. Na wakati mwingine watu wanafanya hivi, yeye alikuwa na kijana, wamekuwa huko, wamefanya mambo yao huko, alafu anakuja kanisani anasema sasa huyo ndio nimefanya nini, nimepata. Sasa anataka sisi tuwe mashahidi, na tayari shetani ndiye alikuwa shahidi wa kwanza. Shetani ameshashikanisha hiyo ndoa, anakuja kanisani kushikanisha ndoa yenye shetani alishafanya nini, shikanisha. So unaletaka kijana kanisani ama msichana, na tayari shetani ameshashikanisha ndoa, yeye ni mashahidi wa kwanza. Na mbinu moja ya kuepuka hiyo, kama unataka uepuke, nianze na mwanzo, ile ya chini kabisa. Si umefika hapo, wakati umefika hapo, wewe unaendaka kanisani, alafu unamwambia hebu tuombe, omba na mimi nianze kuomba kabla. Unataka kujua hiyo kitu ni ya ushetani. Ukitaka kujua ni shetani, ni ushetani mnafanya. Eh? Ukitaka kujua ni ushetani mnafanya hapa, Mungu hayuko hapa, ni shetani ndiye ako hapo. Shetani ndiye amewasukuma. Hebu sema sasa tunataka tuombe kwanza.
Ndio tuanze.
Wewe ingia kwa maombi, mimi niingie kwa maombi. Ripakataraboya kata kari. Nakushukuru Bwana maana umenipa hii chakula. Asante Bwana umenipa chakula nimepata na mtu sasa. Nakushukuru wewe ni mwaminifu unapiga haleluya. Kama huwezi fanya hivyo, ni shetani. Huyu ni shetani yako kwa nyumba. Huyu ni shetani amekuleta kwa nyumba.
Yeah.
Hawezi. Tuma malaika wako kuja. Malaika kwa hii room, malaika kwa hapa. Hawezi, utapata utafunguaga macho.
Kama amekimbia.
Eh. Jaribu kuingia kwa hata zile za uongo za kutisha. Hoi, hoi, hoi. Mtu atachukuaga kunguo twake.
Sure.
Na kwa vile wewe hauwezi na haujawahi ujue chenye ulifanya ni cha kishetani.
Yeah.
So wakati ulifanya cha kishetani, shahidi ni yupo. Anaitwa shetani. Sijui kama mtu amenipata.
Yeah.
Lakini najua naona kuna mtu amenipata hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So how can I fight sexual immorality? Sexual immorality ni spirit fulani pia ambayo inafanya kazi. Na hiyo inaweza letwa na demons. Sexual immorality inaletwa na demons. Sexual immorality inavutiwa na lifestyle ya watu, pia na bloodline, damu ya ukoo, pia na mafriends ama influence ya marafiki. Kuna marafiki ukitembea tu na wao, hata kama ulikuwa mzuri, unaambukizwa tu, wanakuambukiza vitu zenye wanafanya. Yeah? Yeye amesimama, wewe umesimama pale na yeye ako hapa. Amekwambia hebu tuende kwanza, amekwambia twende, twende nisindikishe mahali. Wakati umemsindikisha nafika hapo, yeye jamaa anatokea. Mlikuwa wawili, jamaa anatokea mmoja. Sasa wakati ako pale, unaona wanaongea nini, wanashikana vitu kama hizo. Na wewe soko tu pale.
Unangoja.
Na unaona ngo?
Unangoja. Next time utapata kwa wawili.
Unangoja. Sasa next ukikuja nakwambia na wewe mdanganye tu. Hivi tu lakini sasa unapata wanaanza kukuintroduce kwa hiyo pole pole. Sasa utapata umezama, unakuwa expert.
Sasa tunazama kushinda hata ule.
Sasa afadhali kuepukana nayo kwa mwenye ameuliza, una avoid hiyo relationship. Huo urafiki ukianza kuona unaenda mahali hapo unaanza kukata. So hiyo inaletwa kwanza na friends, lifestyle. Unaona watu wengine, ai, ule amevaa nguo nzuri na mimi yangu. Ule anakimbia kwa gari, huyo sijui nini wanaishi aje, anakula mzuri. Sasa pia wewe unataka ukule hivyo. Na kukula hivyo wewe unaanza kuona hapana, ni kukula hivyo. Na si niko na duka. Haujaelewa?
Naishi pia si sabuni.
Niko na duka.
Si sabuni.
Na si sabuni inaisha.
Yeah.
Sasa kwa vile niko na sabuni, niko na duka, naweza kula tu chipo. Vile ule mwingine anafanya nini?
Nakula.
Na ukitoka tu customer amefanya nini? Maana wako wengi.
Yeah? Iko mkate. Sawa. Na kwa vile wewe akili yako inataka pia uwe na lifestyle kama wengine, unakuwa hivyo. Pia ingine ni tamaa. Alafu na hiyo idleness, yani wewe uko tu. Sasa wakati uko tu, naye shetani atajaza vile amesema idle mind. Sasa inakuwa the devil's workshop.
Workshop.
Ukitaka kuavoid, kwanza ukiona kama ni pepo unaombewa. Naombewa, ukishaombewa hilo pepo linakemewa, alafu linafanya nini? Linaondoka. Na hiyo nafasi inabidi ijazwe na Roho Mtakatifu.
Yes.
Wakati hilo pepo limeenda, hiyo nafasi ijae. So ukiona unafanya hivyo, wewe mind yako idle, marafiki, tamaa, unavutiwa pia na vitu vingine, influence, ama ni damu yako. Kama inaombewa hilo pepo litoke, hiyo nafasi ijazwe na nini? Na Roho wa Mungu. Hiyo nafasi pia ijazwe na neno la Mungu. Na pia usitamani kuwa kama fulani, kuwa wewe. Vijana wengi wamefanya hivyo, wameingia kwa sexual immorality kwa sababu wanataka awe kama fulani. Fulani amenunua viatu mpya, pia na mimi nataka, hata ataona nitamshinda, nitapata kali kuliko yake. So enda tu, kimbia mbio zako. Kama Mungu hajakufikisha pale, wewe kimbia mbio zako. Mungu atakufikisha kwa njia mzuri.
Amen.
Sio vile ule amefika. Maana shetani anafikisha watu, alafu sisi tunaanza kuenda na wao, tunataka tufike pale. Hatujui wamefika pale namna gani. So usijilinganishe na watu. Ukiona huyu amekuja amevaa mzuri, ameng'ara, wewe ridhika na ile uko nayo. Kimbia mbio zako ukimtegemea Mungu. Kuna mahali naye Mungu atakufikisha hata kuliko mahali penye yule amefika. Ni sawa sawa. Kwa hivyo nimesema ujaze pia moyo wako na roho na neno, na pia roho ajae ndani mwako. So ukipata uko kwa hiyo sexual immorality, ujua kwamba level ya mwili, nimesikia amesema level ya mwili iko juu na level ya roho. Sawa. Ila kauliza kwa nini, why do some youth find difficult to do what? Nitajibu tu kwa haraka nikiongeza kwa ile ambayo pastor amesema. They do not have the Holy Spirit. Number one. Ukipata ni vigumu kuomba, hauna Roho Mtakatifu wa kusaidia kuomba. Maana Roho, angekuwa na Roho Mtakatifu angekushauri ama angekushawishi, angekusukuma kwa kuomba. Sawa sawa? Na wengine pia ni kama uombi inamaanisha huna mahitaji. Kama uombi zinamaanisha huna mahitaji. Na hauwezi, maombi pia ni njia moja ya kucommunicate na Mungu, ni Baba. So hauna mahitaji ya kucommunicate na yeye, na inamaanisha kuna yule ambaye una communicate na yeye. So ukipata ni ngumu kuomba, you don't have the Holy Spirit. They don't read the word of God. Kama hauombi inamaanisha hausomi Biblia ama neno la Mungu. Watu sana sana wenye hawaombi hawasomi neno la Mungu. They are stopped by the devil. Ukipata hauombi umezuiliwa na shetani. Mtu mwenye haombi amezuiliwa na shetani. Hii sio tu ya youth peke yake, maana hili swali hata ni kwa watu wakubwa, wazazi wetu. Wamesimamishwa na shetani, ndio kwa maana unapata hawaombi. Mwambie enda kwa maombi, anakuambia amechoka, shetani ametawala, amechukua nafasi. Hata ukimchunguza hasomi neno, hasomi maandiko. Huyo amedhibitiwa na shetani. They are working for the devil. So mtu mwenye unapata haombi, maisha yake anafanyia kazi ufalme mwingine. So anafanya kazi kwa shetani. Na unaweza fanya kazi kwa shetani na haujui. Kwa hivyo ukipata hutaki kuomba, hauna amani, hutaki usikii kuomba, unaweza kuwa una operate saa nyingine kwa shetani. So anza kutamani hiyo kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine they don't know who they are. Hawajielewi hao ni wakina nani. Hawajielewi, kama haujielewi wewe ni nani katika ufalme ama kama youth ama kwa familia yenu, hautaomba. Lakini ukijielewa wewe ni nani, utasimama kwa pengo la kufanya nini? La kuomba. Utasimama kwa maombi kama unajielewa. So ukipata youth mwenye haombi hajielewi. Rahisi tu hivyo. Sawa? So ukitaka kuepuka pia na ile yenye nimesema ile ya sexual immorality, avoid tu zawadi zawadi. Sana sana kutoka kwa strangers. Ati mtu amekuja akwambia chukua tu hii nimekubaia hii. Alafu akwambia wewe chukua tu nimekubaia. Alafu anaenda. Tena siku nyingine tena atakuja chukua yako hii 200. Tena ataenda. Tena siku nyingine atakuja tena yeye nimekubaia nguo ndio hii.
Avoid uto tu zawadi zawadi, maana wakati unachukua hizo zawadi, siku moja atakwambia asikukumbukia ingi zawadi kangu kwanza, tayari amesha kuwin. So akikwambia tuende hivi, ni rahisi kwenda hivyo. So akikuletea tu zawadi, mwambie hiyo hapana.
Hapana.
Tunapatana?
Hiyo tawe.
Zawadi huwa zinavutia hao watu, alafu wanaingia huko kwa sexual immorality. Bwana Yesu asifiwe. So kuna maombi, kuna mengi ambayo tutazidi kuongea, wacha tuende kwa maandiko. Ilikuwa ni